Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nchi yetu ilikuwa imezidi kwenye madawa ya kulevya. Yaani tukizungumzia madawa ya kulevya, Tanzania ilikuwa kama ndo kituo kikuu cha madawa ya kulevya. Mirungi, cocaine. Leo watuhumiwa wale ambao walikuwa, si mlikuwa mnasema wanakamatwa madagaa. Hivi tangu MAGUFULI aingie madarakani mmesikia kuna lile sijui mnaita nyangumi la madawa ya kulevya? Yupo. Si wako watu wako huko nje wameshatiwa mbaroni huko. Madawa ya kulevya leo ni historia ya Tanzania. Na hiyo ni miaka 4 tu. Wakina Sikuba mnawasikia tena wakina Shikuba hao na vizazi vyao. Maana nchi yetu ilikuwa inakufa. Mimi moja ya watu ambao waliniumiza sana ni Chidi Benz. Mimi nawaambiaga ukweli. Mimi nilikuwa mfuasi wa Chidi Benz. Nilikuwa nampenda sana yule bwana. Yaani alikuwa na rap, yani alafu ni mtu mwenye akili sana. Madawa ya kulevya nikakuta siku moja nimepishana naye amevaa kama hii nani ya kompyuta. Yaani huyu jamaa alikuwa na kifua kipana, alikuwa yani MAGUFULI amewasaidia vijana wa nchi hii. Chidi Benz leo ameanza kurap tena. Tena mfikishieni ujumbe. Mimi nafikiri hata akitaka kurekodi nyimbo mimi naweza nikamdhamini. Fikishieni ujumbe. Kwa sababu ameachana na madawa ya kulevya. Na yeye awe mfano na balozi wa kuhamasisha watu waachane na madawa ya kulevya. Rais MAGUFULI amedhibiti madawa ya kulevya. Ukusanyaji wa mapato. MAGUFULI aliingia serikalini akiwa alikuta nchi inapata makusanyo kama bilioni 850. Lakini leo 2015 hadi sasa Rais MAGUFULI anakusanya karibu trilioni 1.3. Trilioni 1.3. Unataka umuondoe rais wa namna hiyo? Watanzania mtafakari. Mna wajibu wa kutafakari kwamba mlikuwa mnamhitaji rais kama MAGUFULI na mmempata. Mapato ya ndani ya halmashauri yameongezeka kutoka shilingi bilioni 402.66 2015 mpaka 16 hadi shilingi bilioni 661 mwaka wa fedha 2018 2019. Rais MAGUFULI amejitahidi kwa kiasi chake kukusanya fedha. Na unajua Watanzania tulikuwa tunaaminishwa kwamba sisi ni maskini tu, sisi ni maskini tu. Yaani wewe ukitaka hata kujenga choo cha shimo cha shule ya msingi, tunasubiri msaada kutoka kwa wazungu. Kuchimba tu lile shimo ambalo akina mama akijifungua yale manania yanatupwa mle, unataka msaada kwa wazungu. Hiyo itakuwa ni nchi kweli hiyo? Ukitaka vitanda vya akina mama kujifungulia hapo, unataka kuomba kwa wazungu. MAGUFULI ameondoa yote hayo. Sasa wakina mama wanajifungua kwa fedha yao ya ndani. Wanatuzalia marais wajao. Yaani Rais MAGUFULI amejaribu kuifanya nchi ijitegemee na tunaelekea kujitegemea. Rais MAGUFULI amejenga VETA kutoka 672, vyuo vya VETA 672 mwaka 2015 hadi 712 mwaka 2020. Na VETA ndo tunahitaji. Wenzetu mataifa yaliyoendelea wana invest sana kwenye vyuo hivi vya VETA. Sio nadharia. Mtu anatoka chuo kikuu anawaza kuajiriwa tu, kuajiriwa tu, badala ya kuwaza kwamba afungue TV yake, akitoka kwenye TV ya online aende kwenye TV kubwa au aanzishe media yake kubwa. Tuwe na notion hiyo ya kwamba tukitoka vyuo vikuu, yani serikali haiwezi kuajiri watu wote. Inaajiri kidogo, then wengine wanaenda kwenye sekta binafsi, wengine wanajiajiri wenyewe. Kwa nini mimi nasisitiza hivyo? Serikali inatakiwa iwezeshe tu hawa vijana wetu wanatoka vyuo vikuu, na nafikiri Rais MAGUFULI anafanya na ndio ajenda yake kubwa, urasimu wa kuanzisha kampuni na kufungua makampuni wanaotoka vyuo vikuu. Hivi kwa mfano mimi nina kampuni hapa. Natolea mfano wakati nazungumza. Nina kampuni nahitaji mtu wa finance. Maana pengine mimi hapa sina wataalamu wa finance. Wewe umetoka chuo kikuu umesomea finance. Hivi mimi nikitafuta mtu akuja kunifanyia hapa mahesabu ya mwaka, ukija kwangu hapa nikakupa hiyo tenda ukafanya kwa milioni moja moja kila mwaka, Katika miaka mitatu. Sasa una milioni 3. Tundu Lissu na serikali yake amepanga kwenye ilani yao ya Chadema ni kuruhusu wafugaji kuingia kwenye hifadhi za taifa. Liko ndani ya ilani ya Chadema kwamba yeye akiwa rais sasa wale wachungaji wale Wakuria, Wasukuma, sijui wakina nani huko Wamburu, wao sasa wakachungie kwenye hifadhi za taifa. Ni sheria yao. Watanzania mna wajibu wa kutafakari maneno haya na kuyajadili kwa undani sana, kwamba hifadhi za taifa zilianzishwa na Mwalimu Nyerere kwa mujibu wa katiba yetu na sheria yetu, ili angalau kuwe na maeneo tengefu kwa ajili ya serikali na wale wanyama ambao wako kule. Lakini wewe sasa unataka wachungaji wale, maana hata mimi pia ni mfugaji, nina mbuzi na ng'ombe nafuga na kuku na bata. Ina maana sasa ng'ombe wangu na mbuzi wangu na wenyewe pale mkoa wa Mara waingie Serengeti mule, kwamba sisi wafugaji sasa tukafugie Serengeti. Sasa lazima mtafakari kwamba mna viongozi wa aina gani. Lakini jambo lingine ambalo Tundu Lissu ameplani kulifanya mbali na kuwa miradi yote ya Rais Magufuli ni pamoja na kuondoa nafasi ya waziri mkuu, ataiondoa hiyo. Lakini pia kuna mtu mmoja wa Chadema amenipenyezea hapa jambo moja zuri, anasema Tundu Lissu ana plani kuwashtaki marais wastaafu. Yaani Tundu Lissu akiwa rais anaanza kuwashtaki marais wastaafu. Ngoja niwaambie disadvantage ya kushtaki marais wastaafu. Unapomshtaki rais mstaafu, yule mheshimiwa alikuwa na familia, alikuwa na marafiki, alikuwa na ndugu. Zambia walijaribu, watu wakaingia barabarani, hali ikawa mbaya sana. Walijaribu Zambia. Yaani faida ya kutoshtakiana kwa marais wastaafu ndo amani hii mnayoiona. Yaani ukija na akili yako kwamba rais yuko kastaafu sasa unamshtaki, rais yuko kastaafu unamshtaki, utakuja kujikuta hilo sio taifa. Matokeo yake mtaanza kusambaratika kwa sababu ya ajenda zako ambazo hazina mbele wala nyuma. Marais wastaafu wetu wamefanya kazi kubwa, na wajibu wa sisi kama nchi ni kuwalinda hawa marais wastaafu na kuwatetea na kuwapa stahiki zao zote. Marekani wana marais wanakwenda si karibu 50, wataalamu watanisaidia huko, nafikiri wameshavuka. Lakini marais wote wa mataifa ya wenzetu wako salama. Amani ya Tanzania, moja ya tunu kubwa sana ni kuwaheshimu na kuwalinda marais wastaafu. Lakini Tundu Lissu anakuambia yeye akija na hasira zake hizo anakuja kuwashtaki marais wastaafu waliobaki duniani. Sasa sijui atamshtaki mpaka Mwalimu, maana hata Mwalimu naye alishawahi kumshukia kweli kweli. Mtakumbuka wakati ule wa bunge la katiba, Tundu Lissu alimtukana Mwalimu Nyerere, si kumdhalilisha tu, alimtukana kweli kweli na Karume. Sasa sijui atamshtaki Mama Maria, sijui. Maana akili kama hizi ukisema unashtaki marais wastaafu unaweza ukajikuta umeshaibukia hata kwa Mama Maria pale. Sasa Watanzania watafakari kwamba huyu mgombea huyu wamwangalie na kumtafakari na kumjadili sana. Ndio maana nasema unapokuwa unatoka nyumbani kwenda kupiga kura, kwanza muombe Mungu, tanguliza Mungu, liombee taifa lako. Mungu akupe akili na hekima ya kuamua jambo jipi zuri na jipi baya. Lakini amani yetu ni muhimu na tunahitaji sana. Unapokuwa na rais na kiongozi ambaye anafikiria kuwashtaki viongozi wastaafu ama marais wastaafu, huyo mtu hafai kabisa. Mnatakiwa muogope kama ukoma. Unakuwa na rais anayetaka kuvunja muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuweka rehani madini yetu na kuua miradi yote ambayo Magufuli ameanzisha, huyo mtu hana akili. Na lazima watu ambao tukizungumzia hapo Pwani, kuna bwawa hili la Mwalimu Nyerere, wananchi wa Pwani na Morogoro, Rufiji pale, mnayo kazi ya kufikiria. Wananchi wa kanda ya Ziwa kule kuna Busisi pale Mwanza, wananchi wa Mwanza mnayo jambo la kufikiria. Yaani mnataka kumchagua mtu ambaye anakuja kuua daraja la Busisi. Rais Magufuli ametujengea hospitali kubwa pale Mara. Wananchi wa Mara mnalo jambo la kufikiria. Itakuwa ni ajabu sana rais anayewajengea mamiradi makubwa ambayo baadaye nitayasoma hapa, mnamshangilia mtu ambaye ana ajenda ya kuua miradi yote aliyofanya Magufuli, miradi yote aliyoanzisha Magufuli. Lakini kubwa zaidi ni ile kutaka kuwashtaki hawa wazee wetu, ni jambo baya sana. Sasa Rais Magufuli amepitisha sheria ya kuwatambua wachimbaji wadogo wa madini.
Lakini moja ya ajenda ya kuweka rehani madini yetu ni kwamba wachimbaji wadogo wote wa nchi yetu wataondolewa kwenye migodi na badala yake watapewa wazungu na vijana ambao watakuwa wameainishwa na serikali ya Tundu Lissu na Bwana Salum Mwalimu. Yaani atuombei hivi leo kweli Tundu Lissu mara pa ameukwa Salum Mwalimu ndio awe rais kweli? Huyu huyu Salum Mwalimu. Watanzania nao lazima muwe mnatafakari. Hiki chama kiko serious. Hivi Mbowe alikuwa serious? Kwamba mara pa Mbelgiji hayupo duniani. Atuombei. Alafu Salum Mwalimu ndo awe rais wa nchi hii. Yaani umwache Rais Magufuli na Mama Samia, uchukue Mbelgiji na Salum Mwalimu. Kwa Tanzania mtafakari pia. Hii nchi ni ya kwenu. Kama mmechoka amani hii nayo, pengine Watanzania mmechoka amani. Maana wakati mwingine labda amani mmechoka, lakini angalieni Kongo. Watu wanakesha, wanatembea barabarani. Na labda nigusia kidogo athari ya vita. Libya ni taifa moja ambalo huwa napenda kutolea mfano. Gaddafi alikuwa ni rais bora Afrika na Ulaya. Gaddafi alikuwa anawalipa wananchi wake pesa, ukitaka kuoa, si ukitaka kufanya nini, mafuta yote. Gaddafi hakuwahi kujenga nyumba, kumjengea babake nyumba. Alikuwa anawajengea wananchi wa Libya nyumba, na baba yake alikuwa anaishi kwenye tenti kama yeye. Lakini kwa nini walimuondoa Gaddafi wazungu? Kwa sababu Libya ilifikia hatua ambayo wananchi wake walikuwa wanaishi kama wanavyoishi wa Marekani, Ujerumani, Spain. Walikuwa na kila fursa walikuwa nayo, na kila uzuri wa maisha walikuwa nayo. Lakini walichofanya wa Marekani na grupu lao, hapa lazima niwataje tu, hakuna sababu ya kuficha. Walitengeneza vijana kutokea Benghazi na hawakuwa raia wa Libya. Hawakuwa raia wa Libya. Na ndicho hicho ambacho wanataka kutuingizia pia Tanzania. Wakijifanya hakuna demokrasia bana, Gaddafi hakuna demokrasia. Hivi kweli Libya kulikuwa hakuna demokrasia? Hivi demokrasia waliokuwa na idai Libya leo ipo? Je, mataifa yaliyoshambulia Libya, Bwana Sarkozy na Bwana Obama, leo wako Libya pale? Wale wa Libya wanavyotaabika, wale wa Libya wale. Obama amekuja kuwasaidia au Sarkozy yule wa Ufaransa amekuja kuwasaidia? Leo Libya ni magofu. Leo Libya wakina mama wajawazito wanakufa wenyewe, wanafia baharini, unadanganya kwamba kuna demokrasia. Afrika tumeletewa kirusi kinaitwa demokrasia na wazungu baada ya ukoloni. Sasa wananchi wa Tanzania mnao wajibu wa kutafakari hii demokrasia ambayo wanaidai wakina Tundu Lissu. Mnataka Tanzania iwe kama Libya? Sudani ya Kaskazini kulikuwa na mtu anaitwa Ali Bashir. Ali Bashir. Wananchi wakaandamana, oh, hakuna demokrasia, bei ya mkate imepanda shilingi 200 kutoka 100. Wa magharibi hao, mataifa ya magharibi ambayo ndo sasa pia anamtumia Tundu Lissu kwa Tanzania. Maana Tanzania ndio nchi pekee iliyobaki salama kwenye ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Na Afrika tuseme tumebaki salama sisi. Wakamuondoa Ali Bashir kwamba ni dikteta. Maana wale wazungu wana tabia mbili, wana demokrasia na udikteta wanapokutafuta. Na wanakuingizia kirusi. Leo Sudani ya Kaskazini Bwana Ali Bashir hayupo. Sasa wanaandamana tena, huyo rais aliyewekwa na Marekani wanataka aondolewe tena. Na bei ya mkate sasa, mkate wenyewe haupatikani cha kwanza. Yaani mkate Sudani haupatikani, lakini cha pili imekuwa ni worse. Yaani hali ya maisha ya Wasudani sasa ni mbaya kuliko alipokuwepo Ali Bashir. Ali Bashir yuko gerezani leo. Lakini Sudani ya Kaskazini wanataabika. Na watahadharisha Watanzania, mnataka kuwa kama Sudani ya Kusini, kwamba mnaingia barabarani kwa kudanganywa kwamba hamna haki. Haki gani? Tundu Lissu anataka haki ya watu kuoana wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Ndio haki. Kwamba tuandamane, yani eti uchaguzi ukishaisha tu maandamano yanaruhusiwa asubuhi mpaka usiku. Marekani hiyo hamna, Uingereza hamna, Ulaya nzima hamna. Syria ile pale ilikuwa na mafuta, ilikuwa nchi nzuri. Leo Syria ni magofu. Hizo nchi za Ulaya, nchi za NATO na nchi za Magharibi, kazi yao ni kuhatarisha usalama wa mataifa haya yanayotaka kupiga hatua, ikiwemo Tanzania. Sasa wanajifanya kwamba Tanzania hakuna haki. Leo Rais Magufuli mambo aliyoyafanya, wanasema Tanzania hakuna haki. Watoto wanasoma bure, mambo mengi tu anafanya. Angalieni mfano wenu hapo Kenya tu. Mpaka wakafishana zegi huko. Walipata nini?
Angalieni mauaji ya kimbali ya Rwanda. Leo DRC Congo pale ndio nchi pekee yenye madini mengi sana Afrika. Lakini kwa nini DRC Congo haitulii? Wanapeleka jeshi la kulinda amani pale, eti wanatoka Ulaya ndio wanaenda kulinda amani Congo DRC. Wakienda pale wanachukua wale wanyama wale wote wanawabeba, wanabeba si simba, wanabeba kobe wale. Kuna wanyama wa kila aina Congo na madini ya kila aina. Na kumbukeni kama mji wa Tanzania wenzangu, madini yaliyoko Tanzania hapa na mengine yako Congo DRC ndio madini yanayotengeneza masilaha. Maana yake wanataka kuja kuchukua madini yetu hapa, wakatengeneza silaha zao kule, zile silaha zirudishwe Tanzania, zianze kutua Watanzania wenyewe, wao wanafurahia. Ndio haki wanaoitaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na